Maandalizi yanaendelea, tupe kinachojiri kwa sasa bungeni, Duncan.
Lofty, ni dakika 60 hivi za kuhesabu au muda wa saa moja kabla ya Rais William Ruto aweze kufika hapa nje ya majengo ya bunge, ambapo itakuwa ni kwa mara ya kwanza taifa litakuwa linashuhudia anapokagua gwaride la kijeshi tangu aweze kuapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kile ambacho tumeweza kubainisha ni kwamba kulingana na picha ama bendera ambazo ziko tayari hewani, kuna bendera nne ambazo zishatundikwa, na unapoangalia ya kwanza kabisa ni bendera ya kikosi cha jeshi la wanahewa, ishara kwamba kikosi ambacho kitaandaa gwaride hii leo ni kikosi cha wanahewa, yani the Kenya Air Force. Vile vile kuna bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na bendera ya taifa la Kenya. Kisha pembeni ni bendera rasmi ya Rais William Ruto ambaye ya mamlaka anayomiliki ama afisi anayomiliki. Na bendera hiyo itaweza tu kupandishwa rasmi wakati ambapo rais ama amiri jeshi ataweza kuwa amefika hapa katika nje ya majengo ya bunge. Kwa hivyo nilivyokueleza ni kwamba gwaride ambalo atakuwa anaweza kulikagua kwa mara ya kwanza litakuwa limeandaliwa na kikosi cha wanahewa, na unavyoona ni kwamba sasa wameweza kurejesha jukwaa rasmi pale katika sehemu ambako punde tu atakaposhuka katika gari lake basi atakuwa ni kuweza kupanda pale na kisha aweze kupeana idhini, ama atakapoombwa kwa heshima kwamba aweze kukagua gwaride, basi ataweza kupeana heshima ama ruhusa, kisha aweze kulikagua gwaride, na atakapomaliza basi atakuwa ni wa kuelekea katika majengo ya bunge, na tunatarajia kwamba atakuwa na karibishwa ama anapokewa na spika wote wa mabunge yote mawili, ambapo ni spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, hali kadhalika mwenzake wa bunge la seneti Amason Kingi. Kwa hivyo hayo ndio atakuwa yanajiri muda wa saa 8:30 hivi ama saa 8:35 hivi, na baada ya yeye kutoa hotuba ya leo itakuwa sasa ndio kufungua rasmi milango ya bunge la 13, bunge awamu ya 13 kwa upande wa taifa, na kwa seneti itakuwa ni seneti awamu ya 4. Unavyoangalia upande mwingine kwamba barabara zinazoelekea hapa katika majengo ya bunge yameweza kufungwa, na unaona ambavyo vikosi zaidi vinaendelea kuingia hapa, manake ni wale wa jeshi, na nilivyokueleza kwamba sare zenyewe zinaashiria ni wanahewa wakiwa wamevalia sare zao rasmi waweza kufika hapa. Ni kikosi ambacho kitakuwa kinaweza kumuandalia rais. Unapoangalia katika barabara ya Harambee, mzunguko wa Harambee pale barabara imeshafungwa kuzuia magari ambayo yanaweza kuingia katika lango hili, na lango hili ni wanachama wa bunge la seneti peke yao ambao wao hulitumia. Kwa hivyo maseneta peke yao ndio wataweza kutumia lango hili, mbali na rais mwenyewe na kikosi chake watakapofika. Na upande wa barabara, upande ya barabara ya City Hall vile vile wameweza kuzuia na gari lile la ambalo kwa mara nyingi hutumika wakati wa ghasia, manake lina sehemu za kuweza kuzuia magari kupita. Kwa hivyo wameshaweza kuzuia upande ule. Naona kuna maaskofu wa kanisa Katoliki ambao wanaweza kufika, baadhi ya wale ambao wamealikwa katika shughuli ya leo wanaelekea katika majengo haya ya bunge tayari kwa shughuli itakayokuwa inaweza kuendelea. Kwa kifupi tu pengine ambacho naweza kukueleza Lofty ni kwamba shughuli ya leo ina umuhimu mkubwa zaidi. Umuhimu mwenyewe ni kwamba baada ya bunge la 13 kuweza kufungua milango yake, sasa itakuwa ni fursa ya makamati mbalimbali kuweza kuandaliwa, na kamati hizo zitakapoundwa, kibarua kilichoko mbele yao ni kuweza kupiga msasa wale ambao wameweza kutajwa katika baraza la mawaziri wote 22. Kwa hivyo itakuwa ni cha muhimu sana kamati hizo wiki ijayo labda ziweze kuwekwa, ziweze kuundwa kamati mbalimbali, lakini ile ambayo lazima itapewa kipaumbele ni kamati ambayo ni ya kuidhinisha uteuzi. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli ambayo iko, na vile vile shughuli ambayo itakuwa inafuata baada ya hapa ni ule tu kuweza kubainisha utata ulioko katika bunge la taifa, ni nani watakaokuwa chama ama mrengo ulio na wanachama wengi bungeni. Tayari kuna siasa zimeanza kuchezwa. Kuna wale wanasema Je, spika ataweza kuangazia swala hilo kisheria au atafata kisiasa? Kisheria ni kwamba kuna wale wanasema muungano wa Azimio una idadi tosha kuweza kuwawezesha kuwa walio wengi, japo sio chama ambacho kimeweza kuunda serikali. Kisiasa ni kwamba tayari kuna wale ambao wameshavuka sakafu, waliingia kwenye mchuano wa tarehe 9 Agosti wakiwa wamevalia sare za samawati za Azimio, lakini baada ya matokeo na wao kutoa ushindi wa vyama vyao mbalimbali, walishavuka sakafu na kuelekea upande mwingine wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo ni mambo tu mengi ambayo yatakuwa yanaangaziwa, na spika atakuwa wa bunge la taifa, atakuwa na kibarua kigumu zaidi. Kwanza amewahi kuhudumu kama hakimu, yeye ni mwanasheria na anatarajiwa kusimamia bunge bila kuegemea upande wowote, lakini vile vile ameweza kuwekwa pale, ameweza kupigiwa pale na mrengo mmoja wa siasa ambao watakuwa wanatarajia kwamba ataangazia mambo yao. Kwa hivyo ni mengi tu ambao yatakuwa yanabainika wazi peupe wiki ijayo baada ya Rais William Ruto kufungua rasmi bunge hii leo alasiri. Studio.
Asante sana Duncan akitujuza ratba shajara ya Rais William Ruto leo na mabunge hayo mawili.